Usiishiishi tu, tunaishi tu mradi tunaishi leo, kesho, kesho kutwa, mwaka umeisha. Januari, Februari mpaka Disemba, mwaka umeisha. Januari, Februari, uko vile vile. Nuia na upanie sana kuongezeka. Ongezeko ni mpango wa Mungu, na Mungu alimuumba mwanadamu ili aongezeke. Kama kungekuwa hakuna ongezeko leo usingekuwa hapo. Kungekuwa Mungu hajaumba kuongezeka usingekuwa hapo ulipo. Yamkini wangekuwepo wale wale watu waliopita na wakawa wameshakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hili ni somo ambalo linamhusu kila mmoja, awe mama, awe baba, awe mzee, awe mtu wa makamu, awe kijana, awe mtoto. Kila mmoja linamhusu. Na ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Tunakubaliana kila mmoja ni mbarikiwa. Tunakubaliana kila mmoja ni mbarikiwa. Tunakubaliana kila mmoja ni mbarikiwa. Kila mmoja amebarikiwa. Mungu alipomuumba mwanadamu alimbariki. Lakini alituambia tuzae na kuongezeka. Kila mmoja ambaye Mungu amemuumba amebarikiwa. Ni jukumu lako wewe kuweka mkakati na kunuia kuongezeka. Ukibaki ulipo na zile zile baraka za mwanzo ni kosa. Sijasema mimi jamani, sio mimi mchungaji. Maandiko yamesema kwamba akawabarikia, Mungu akawaambia baada ya kuwabariki, zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu wengi tusijifariji na ule mstari unasema hivyo, ule mstari unaosema utaua na kuridhika. Bwana, mimi nimeshakuwa mtaua nimeridhika. Ule mstari haukumaanisha kwamba mtu asiongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari haukumaanisha hivyo. Tusiutafasiri vibaya kwamba utaua na kuridhika, umeshampokea Yesu, wewe ni mtakatifu, alafu basi. Tunakosea. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Ukitaka kujua Mungu ni Mungu wa maongezeko, angalia mfano wa Yesu alipokuwa akifundisha, ule mfano aliokuwa anautoa wa talanta. Kuna talanta 5, 2, ilikuwa talanta 5, 2 na 1 kama sikosei. Mfano wa talanta tuusome. Nataka tu nikuonyeshe kwamba Mungu anachukia kitu kisipoongezeka. Mungu unajua sio Mungu wa hasara. Mungu ni Mungu wa faida. Na ndio maana Yesu alipoenda pale kwenye mti, huu mti ana njaa alafu hautoi matunda, akaulaani. Ule mti ulinyauka pale pale. Kama mti ulilaaniwa, mimi na wewe ambao tuna akili na tumeambiwa tukaongezeke, tulicho nacho tutanyang'anywa. Tulichobarikiwa nacho hicho kidogo kisipoongezeka tutanyang'anywa.